Shukuru Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wakati dokta unaisoma hiyo, mimi nilikuwa naogopa kwa sababu sisi tumetawaliwa na jina linaitwa kujipendekeza, yaani tunatumika. Wanatumika tu, hamjui wanatumika tu. Dokta kabadilisha kutumika, kaonyesha kwamba hawa watu ni Watanzania kama Watanzania wengine ambao wanafanya kazi zao, wana nafasi ya kutumikia chama chochote kile kwa sababu ni wajibu wao na ni uhuru wao. Kwa hiyo kila msanii hapa ana uhuru wake wa kufanya kile ambacho anakiona anakipenda. Dr. Samia pindi alipoact ile filamu ya Royal Tour, ndio nilifungua milango ya kusema kwamba industry ya filamu inaenda kupata mwanya mkubwa zaidi. Ni kiukweli Royal Tour imetufanya Tanzania tutangazike mara tatu ya vile ambavyo tulikuwa tunatangazika. Tukitembea mbele sasa hivi ukifika, hata tulipofika hapo kwenye airport yako, tulipotua hapo ukisema Tanzania hatukupata usumbufu wowote. Inamaanisha ni jinsi gani nchi yetu ina mahusiano mazuri, mama anavyozidi kuyadumisha mahusiano vizuri kwa nchi na mataifa mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi umenishangaza kuniambia Mheshimiwa Rais alipopata muda wa kuongea na rais mwenzake hakuongelea mabarabara, angesema tu barabara ya Mwananyamala kutokea Mtongani kwenda Mbagala, akamwambia rais mwenzake wa Korea pale, bwana, ukinipa lami sawia tunaweza tukaenda sawa. Lakini angesema tu bwana, kuna vituo vya afya bado tuna matatizo bara la Afrika, bado tuna matatizo, tunajitahidi, tunakwenda. Angesema bwana, kuna vituo vya afya hapa, niongezee visima 270 vya Uwesu, mambo yangeenda tu, umeelewa? Lakini yeye katika maongezi yake Mheshimiwa Rais, na hili natakiwa tuwaambie hata wasanii wenzetu ambao sio wote tumekuja kuwakilisha kwa niaba ya wengine wasanii wenzetu. Mheshimiwa Rais alipopata muda wa kuongea na rais wa Korea aliongelea 90% sinema za Tanzania, Bongo Movie, hakuongelea kitu kingine chochote. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hilo tu tutafikisha ujumbe kwa wasanii wenzetu kwamba Mheshimiwa Rais kupitia balozi wake Mheshimiwa Togolani tumenong'onezwa. Mheshimiwa Rais alimnong'oneza rais wa Korea, kule kwangu kuna vijana wa Bongo Movie wanafanya vizuri kuliko unavyodhani. Naomba sasa ni wakati wa kushirikiana kwa wasanii wa Tanzania na wasanii wa Korea, kwanza kujenga kituo kizuri ambacho kitahitaji kututambulisha kidunia, lakini pili, sio tu filamu zao zitumike kutafsiri. Maana kule kwetu ikifika wakati wa kuangalia tamthilia ya Korea, mboga haipikwi, unyumba upati, mpaka yani unatamani kifurushi kiishe, ndio maisha yafanyaje yaendelee. Maana yake nini? Maana yake wenzetu wametuzidi kwenye maarifa. Leo nikwambie Mheshimiwa Togolani, filamu hizi, comedy hizi zimeanza miaka 50 nyuma. Tulikuwa tuna wazee wetu wakina Mzee Jangala na Mzee Jongo walifanya vizuri mno, kina Bibi Ambiliki walifanya vizuri mno, lakini wakafungua milango tukapata makundi ambayo yaliwatoa wengine hapa. Tukapata Kaole, mambo hayo kama unakumbuka, Kidedea, nayo yalifungua milango katika industry yetu. Tukapata sasa waigizaji Marehemu Kanumba walikuwepo na kina Irene, walikuwepo wakina Wema, walikuwepo wakina Rei, walikuwepo wakina JB, wakina Johari, waanzilishi wazuri, wakafungua milango. Tukapata wakina Gabo ambao leo Korea inawasifia ni kwa sababu kuna waanzilishi walifungua milango ya tasnia hii. Kwa hiyo tasnia hii ni pana, lakini upana wake upo kwenye umaarufu, sio mifukoni. Mifukoni tasnia hii watu ni maskini, na mama kawaangalia kwa jicho la mifukoni kulinda vipaji vyao. Haiwezekani inafika mtu kaiti filamu 390 akipata tu malaria kali anachangiwa na taifa zima. Jamani, mchangieni huyu. Hiyo ni never never, Samia haitaki hata kuisikia. Dr. Samia hiyo haitaki kuisikia. Lakini vile vile tamthilia Tanzania sasa hivi tamthilia Togolani, mheshimiwa, huwezi amini, Rwanda, Burundi, Kongo, ukanda wa Afrika wote mpaka Kenya wanaangalia tasnia za kwetu. Huba, Jua Kali na zingine nyingi wanaangalia za kwetu. Lakini kibaya chake kimoja tu, umenifundisha kitu hapa na nitakisema hadharani. Kibaya chake ni kimoja, malipo wanaolipwa hawa madirector Hawa producer haiendani, yani hawastahili. Lakini maana yake ni moja, kwamba hawana dalali wa kutoka serikalini na kutoka huko wa soko huria, na kuambia kwamba jamani, nyinyi hapo hawa wanatengeneza karibia, yani ndani ya mwezi mzima tunawaangalia hawa tu kwa kiasi labda cha dola 100,000. Lakini dola 100,000 hiyo hiyo producer hawalipi hao wote uliokuwa unawaona unaosema kwenye majina, walipwe wote kula yao, kutafuta. Ukienda kwetu pale Zanzibar, kwetu pale na kwetu pale Zanzibar, kila unachokifanya ni money. Sijui umeelewa yake, sarakasi, mpira wa miguu, for everything. Lakini hatujasababishwa kama anavyotaka kutusababisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kutusababisha kujulikana, kupata heshima yetu, na hili limewezekana kwa vitendo. Haikufanyika siasa. Wakati tunaambiwa jiandaeni kwa Korea, nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, kwenda kufanya nini? Maana kama kutibiwa sina ugonjwa wowote. Naenda kufanya nini? Lakini tukaambiwa kwamba tunaenda kukutana na wataalamu. Nikasema ni dokta huyu. Dokta, tumpongeze sana na tumuombee sana rais huyu. Kwa mara ya kwanza toka nchi imepata uhuru, ndio wasanii wa kwanza kupandishwa ndege kuja kujifunza kwa wenzao, kuona wanafanya nini. Hatuwezi tukaamini akili zao, kila mmoja anapokea katika uelewa wake, lakini tunaamini watakachotoka nacho hapa ni kitu kitawasaidia wasanii wote wa Tanzania. Nikumalizie tu ya mwisho kwa sababu tunaenda na muda kidogo. Kumalizie mara ya mwisho kabisa, tumshukuru Mheshimiwa Rais na tukushukuru wewe pamoja na wasaidizi wako wote. Toka tumeingia hapa kiukweli tumefarijika sana sana. Toka jana tumefarijika, mapokezi yako na ofisi yako ni mazuri, na tumshukuru tena Dr. Samia. Tuseme kwamba hawa waliokuja ni wachache, tusingeweza, tungeambiwa kuja madirector au maproducer au wasanii, ile ndege tuliokuja nayo asingepanda Mkorea yoyote, tungepata sisi. Kwa hiyo tungeumaliza kidogo, tungeutikisa uchumi wetu, alafu tungeleta maneno ya kisiasa mengi, rais apandisha wasanii. Tuliwaambia huyu sio rais, huyu ni msanii. Kwa hiyo tuliokuja wachache ni kwa niaba ya wengine na kwa maslahi ya taifa letu. Na hii sio siasa, haya ni maisha ya watu. Leo Irene Uwoya anakuambia ametumia milioni 180. Milioni 180 wazazi wake hawamuelewi. Unatumiaje kwenye kitu ambacho hakina income toka umekianza nacho, kina outcome. Kwa hiyo madhara yake nini? Unawapa wazee wako au familia za kimaskini maswali. Huyu mtoto katajirika, anaanza kukuacha sasa. Sasa uthubutu aliofanya Samia kutoa kipato chake kidogo cha kuwekeza katika industry ya filamu, wasanii wenyewe kwanza wajitafakari, pili wawe serious na kitu wanachoenda kukifanya, na tatu wavunje makundi ya hovyo ya kuona kwamba kwa nini mimi sijachaguliwa, kwa nini kaenda huyu, kwa nini. Kwa maana hiyo hata ungeenda wewe ambaye hujachaguliwa bado na mimi naye ningefanyaje? Ningesema kama wewe. Hiyo ndio mifumo. Hatuwezi kwenda wote peponi, na ndio maana Mungu alikuwa na akili sana, aliweka moto aliweka motoni akaweka na peponi. Maana ya kuweka motoni na peponi, kungekuwa tu kuna pepo, inamaanisha waliokufa tayari wote hawana dhambi, wangekuwa wamejaa wapi? Peponi. Inamaanisha sisi wange tungekuwa tuna heng tu, hata vifo vyetu vingekuwa havina maana, tungekuwa tunakufa kwa masikitiko. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na narudia tena nawashukuru wasaidizi wote. Kule tunaenda kujifunza, twendeni tukabebe yale mazuri. Na mimi nakuhadisia Mheshimiwa, tutawaambia wale wa Korea tunaenda kukutana nao kule. Cha kwanza tutawakaribisha Zanzibar. Zanzibar napo kuna wasanii wazuri mno, lakini Zanzibar tunapozungumzia vitovu vya utalii, kule kuna utalii. Unapoact filamu Zanzibar ukaunganisha na bara huku Serengeti, Ngorongoro, ukaenda Tanga Pangani, ukarudi Mwanza huku ukaikusanya ile Victoria yote ile ukashuti, dunia itatikisika. Dunia itatikisika. Madhara yake tunaitia Dar es Salaam. Umetoka Mwananyamala umerudi Masaki, umetoka Mwananyamala umerudi Masaki. Samia amegoma kutoka Mwananyamala kurudi Masaki. Samia anataka tutangaze utalii wetu wa ndani, tuuze tamthilia zetu nje, tuache kutangaza utamaduni wa wenzetu. Haiwezekani TV za Tanzania zinaonyesha tamthilia za nje, sio binafsi, lakini nasikitika. Tunaonyesha tamthilia za nje, Tunaingiza Kiswahili lakini tunatangaza tamaduni sio za kwetu. Na ndio maana tunazalisha watoto wengi mabogas, kwa sababu wanaangalia vitu ambavyo sio vya kwetu. Hatulindi mila na desturi wala utamaduni wetu. Tunatangaza utamaduni wa mtu mwingine na tunapokea kuliko wa kwetu. Leo sasa hivi ukipeleka tamthilia ya Gabo, mtu anaiangalia vipande vipande, lakini ukipeleka tamthilia nje, mtu anaiangalia mwanzo mwisho. Maana yake nini? Tunakosa uzalendo wa kweli. Uzalendo wa kweli ni kuanza kukipenda cha kwenu. Wakorea walipenda cha kwao, wakatuambukiza maradhi ya kupenda vya kwao, na tumevipenda kweli. Sasa na sisi Dr. Samia Suluhu Hassan awamu yake ya sita anataka kutuacha 2030 na 30, anataka kutuacha tukiwa matajiri. Utajiri wa kwanza, tuwe na connection dunia nzima ya kufanya industry. Utajiri wa pili, familia. Utajiri wa tatu, vipaji na alama tunaenda kuwekewa hapa Korea isiwe ya kwetu peke yetu, tusiwe wachoyo. Tuhakikishe elimu tunaenda kupata hapa ni elimu ya Watanzania wote wapenda filamu. Baada ya kusema hayo, asante sana na nakuahidi tukirudi tutakwenda kitu kingine zaidi. Mitano tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.